Cheche Kalonzo Musyoka kufuatia madai ya marupurupu ya wakulima wa miwa.
Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani? Hii kazi ya stima ni ya siasa ama ni mambo yenu? Mambo ya barabara ni mambo yenu ama ni mambo ya siasa?
Wazee kutoka eneo la Pwani wamtetea mkurugenzi wa ujasusi dhidi ya madai ya utekaji nyara nchini.
Nurdin, huyo ni kijana ambaye ako na mahali kidogo sana kwa hii serikali. Ni kijana ambaye ametumwa, ni kama karani na anachukua fanya kazi yake. So kama kuna shida ambayo mnasema watoto wanapotea, hata mimi mwenyewe, sisi Somali tunaumia zaidi sana.
Familia zaidi ya 4 zasalia bila makao baada ya kubomolewa makwao usiku wa kuamkia leo.
CS ati asitoe hiyo mtoto, akaingia akatoa mtoto na akatoka na ikapomolewa na hiyo trakta ni manyumba nne.
Na shirika la ABC Sacco lazidi kuwahimiza Wakenya kuwekeza ili kujiimarisha kiuchumi.
Naweza kuambia watu wote ambao hawajajiunga na ABC Empowerment Sacco waweze kuingia mahali pale. Ina faida nyingi pale.
Na mnasalia kuwa Sebastian Maria ninaye Sako kwa Bako Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Taarifa hizi na nyinginezo unaweza kuzipata mbashara pale Facebook, tunapatikana kama Undugu TV, na pale TikTok kama @UnduguTV. Karibu nikujuze. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewarai viongozi wa kisiasa kusitisha siasa za majibizano na kuanza kushirikiana iwapo wanataka taifa lisonge mbele kimaendeleo. Akizungumza alipokutana na viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta, Kindiki alibaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza itawatumikia Wakenya wote bila kuangazia mrengo wa kisiasa waliopigia kura. Kwa upande wake, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akimshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa alichosema anaendeleza siasa za kuwagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila.
Joto la siasa linapoonekana kuongezeka nchini, hasa kati ya wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na upande wa serikali. Sasa naibu wa rais Kithure Kindiki ameonekana kutamaushwa na hali hii na kuwarai viongozi ikiwa wanataka taifa lisonge mbele kimaendeleo, lazima wanasiasa wasitishe siasa za majibizano na kubishana kila kuchao.
Nchi yetu iweze kufanikiwa haraka haitawezekana kama tutaendelea na siasa ya zamani ya kubishana siku zote. Demokrasia inakubalia wananchi kubishana ama kutofautiana wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukiisha, nchi zote ambazo zimepiga hatua ya maendeleo, wananchi wote wanaweka siasa, kampeni, mabishano kando.
Kindiki amewashutumu wanaokashifu serikali inapowatafutia vijana nafasi za ajira ughaibuni, akisema hii sio ishara ya kuwahamisha Wakenya, bali serikali inafungua nafasi za ajira katika nje ya taifa hili.
When a government comes to office, that government is the government of the Republic of Kenya. It can be a Kenya Kwanza administration, but it is the government of Kenya as a republic. Kweli si kweli?
Akizungumza alipokutana na viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta katika afisi yake mtaani Karen jijini Nairobi, Kindiki alibaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza itawatumikia Wakenya wote bila kuangazia mrengo wa siasa waliopigia kura au eneo wanakotoka.
We are also creating jobs abroad for our young people who want to go and work abroad. And please, there is nothing wrong with labor mobility. It is foolish to say our children, our young people who get jobs abroad should not go and do them. That is awkward. We are not exporting our people. Neither are we assisting them to migrate to other countries. We are just sending them to go and work, save, invest here. And after some time, when they have made good money, they are always welcome to come back home, isn't it?
Kiongozi huyu alikuwa ameandamana na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na baadhi ya wabunge wakimshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa siasa zake za serikali ya Isa na walichosema anawagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila.
Kawa na naibu wa rais ambaye angeongoza hafla ya mikutano kama hizi, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo, mkaanza kuulizwa share zenyu ni ngapi, mkaulizwa yenyu ni kidogo namna hii. Nilikuwa naona ikifanywa yenyu ni kidogo sana. Na sasa wakati mambo ilikuwa ni mambo ya shares, hatukupata mkutano hata kaunti moja ya review of the economic charters that we agreed with the people.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na baadhi ya wazee kutoka eneo la Pwani chini ya muungano wa Baraza la Wazee Mashuhuri wa Pwani wamewataka wanasiasa kutoingiza siasa katika shughuli za mashirika na taasisi muhimu za kiusalama. Wamemtetea mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi nchini Noordin Haji kwa madai ya kuhusika katika visa vya utekaji nyara nchini.
Baada ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuzinyoshea kidole cha lawama asasi za kiusalama kwa visa vya utekaji nyara vinavyoendelea kushuhudiwa nchini.
The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them as they are happening in full public glare. The president has equally said that he would want to see the abductions end.
Sasa wazee kutoka eneo la Pwani chini ya muungano wa Baraza la Wazee Mashuhuri wa Pwani wamemtetea mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi Noordin Haji, wakiwataka wanasiasa kukoma kuingiza siasa katika masuala ya kiusalama. Wazee hawa wakimwondolea lawama mkurugenzi huyo katika visa hivi vya utekaji nyara.
Noordin huyo ni kijana ambaye ako na mahali kidogo sana kwa hii serikali. Ni kijana ambaye ametumwa, ni kama karani na anachukua fanya kazi yake. So kama kuna shida ambayo mnasema watoto wanapotea, hata mimi mwenyewe, sisi Somali tunaumia zaidi sana tena sana kwa Waislamu, tunapotea watoto wengi, watoto wengi wetu wamepotea. Haswa ile juzi ilitoka ile kijana wetu mheshimiwa kutoka Wajir, mpaka sasa hatujamuona ako wapi.
Aidha, wazee hawa wamesema kuwa hawaungi mkono utekaji nyara wa vijana, lakini wametoa wito kwa viongozi kutetea kila mmoja aliyetekwa nyara, ila si wakati ambao visa hivi vinawagonga kibinafsi ndio wanaanza kuzungumza.
Sisi hatusapoti hawa vijana wakosekane, kwa sababu tunataka mtu anayeshikwa ifuatwe nidhamu, apelekwe mahakamani, na tusitanganye siasa na mambo ya usalama wa nchi. Lakini suala ni kwamba haya yalitokea huku kwetu. Pale yalipotokea huku, mbona hawakusema? Sasa leo kwa sababu yanawafikia wao imekuwa ni issue. Lakini jana ilipokuwa yanatupata sisi hakuna mtu alizungumza. Kwa hivyo kwa nini sisi tuwe na misimamo miwili katika jambo moja lenye kufanana?
Wazee hao pia wamewashauri viongozi kujitenga na ukabila, kwani ukabila utatumbukiza taifa kwenye migawanyiko ambayo wanasema ni hatari kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wamewarai wanasiasa kujikita katika kutoa huduma kwa Wakenya na kusubiri hadi wakati wa kampeni utakapofika.
Tukiendelea na ukabila, tutavuruga nchi yetu, tutaumiza nchi yetu na watoto wetu, na hakuna maendeleo tutakuwa nayo. Kwa hivyo, ndugu zanguni wanasiasa ambaye mnaingiza mambo ya national security kwenye politics, tafadhalini nawaomba national security ihusiki na siasa kabisa.
Sasa wanaitaka idara husika kufanya uchunguzi wa kina kuhusu matamshi ya chuki ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wa kisiasa ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Mary Kyalo, Undugu TV.
Na Rais William Ruto amemkashifu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusu madai yaliyoibua hapo jana kwamba serikali ilitumia fedha za umma kuwalipa marupurupu wakulima wa miwa katika kaunti ya Kakamega katika hatua ya kujaribu kuwashawishi kuunga mkono serikali. Ruto akisema bonasi hiyo ilitokana na faida ya kampuni ya Mumias na kuwa ni hali ya kawaida kwa marupurupu hayo kutolewa.
Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani? Hii kazi ya stima ni ya siasa ama ni mambo yenu?
Mambo ya barabara ni mambo yenu ama ni mambo ya siasa? Mambo ya aggregation hapa ya vijana hawa wapate kazi ni mambo ya siasa ama ni mambo ya maendeleo? Hawa watu wangoje, maneno bado. Mambo ni mbichi, mambo bado. Wangoje ama namna gani? Tuko pamoja jameni? Wangoje kwanza, wacha tupangane na maendeleo. Kuna siku siasa itafika na tutajua vile tutafanya.
Tunataka tuulize Kalonzo, what is your beef with the sugarcane farmer? Kwa kifupi tunauliza Kalonzo, pilipili usioila ya kuashia nini? Tunaelewana hapo? Kwa sababu wakulima wamepata nafasi, wajimudu wameumia kwa muda mrefu, badala yeye kusherekea, yeye analalamika. Na hawa wakulima wametoka kule South Nyanza mpaka hapa Busia, mpaka Muhoroni, mpaka Mumias, mpaka Nzoia. Wengine wako Transmara, wengine wako mpaka Trans Nzoia. Jameni, shida yako ni nini? Pilipili usioila ya kuashia nini?
Naam, sasa naelekea katika kaunti ya Embu ambapo zaidi ya familia nne kutoka eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, zimeachwa bila makao kufuatia kubomolewa kwa nyumba zao baada ya mwekezaji wa kibinafsi aliyedai kununua ardhi hiyo kwa baba yao aliyefariki. Inasemekana kuwa mwekezaji huyo alikuwa akitekeleza agizo la mahakamani lililomruhusu kuwafurusha kwa ushirikiano wa maafisa wa polisi. Kijiji cha Gitiburi, eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, wenyeji wakiamkia kile hawakutarajia, familia zaidi ya nne zikisalia bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa na tingatinga, huku maafisa wa polisi kutoka kituo cha Siakago wakisimamia zoezi hilo. Inasemekana kuwa wakati wa ubomozi huo, mvulana mdogo alinusurika kifo baada ya kukwama katika nyumba moja iliyokuwa inabomolewa. Inadaiwa kuwa mnunuzi alikuwa anatekeleza agizo la mahakama la kuwahamisha familia hizo katika ardhi wanayodai ni ya mababu zao. Kufuatia
Ambiwa na OCS ati asitoe hiyo mtoto, akaingia akatoa mtoto na akatoka na ikapomolewa na hiyo trakta, ni manyumba nne.
Walikuja wakaanza kuniuliza, kuniambia nitoke kwa nyumba, nikatoka. Alafu wakaenda wakaita hao wengine wakaamusha, wakaamuka, wakaanza kubomoa.
Kufuatia ubomozi huo, mamia ya wenyeji wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wao Geoffrey Ruku waliandamana hadi katika kituo hicho cha polisi wakitaka majibu kuhusu ubomozi huo.
We have a procedure on the procedure to follow in terms of evictions. Yes. A procedure which was not followed. Yes. And the procedure which the police service has negated. And is a senior police officer who has negated that.
Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Samuel Muthamia amekiri kuwa kitendo hicho ni ukiukaji mkubwa wa taratibu za utekelezaji wa agizo la mahakama na hivyo hatua mwafaka za kisheria zitachukuliwa dhidi ya maafisa hao.
I know there are those families who are affected. Sisi maneno ya court are orders, whatever court said, but kuna zile procedure tunatakiwa tufuatilie. There was some breach, a clear breach of what should have been done. And because of that, we are going to take administrative action and resolve the problems we have here. Lakini kwa sasa, nashukuru nyinyi sana. You are peaceful people and we are going to pay back for the people you have, for the peace you have shown us.
Na taarifa hiyo inayotoka eneo la kaunti ya Embu inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi angaa niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kanisa sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na dakika ni 17 baada ya pumziko fupi nimerejea. Karibu tuandamane hadi tamati. Wakazi wa eneo la Kamulu wamelalamika baada ya kampuni ya Kenya Power kuwakatia umeme kwa madai kuwa stima ile imeunganishwa kwa njia isiyostahili. Wakazi hao wakisema kuwa wanashangazwa na kitendo kile kwa vile kampuni hiyo ndiyo iliyowaunganishia stima hiyo. Maafisa wa kampuni hiyo walikata vikingi vya stima na kuacha gizani.
Juzi tulipatwa na watu wa stima na wakakuja wakatukatia stima, wakabeba waya, wakabeba vikingi. For now tuko kwa giza na pia tuko kwa hatari kubwa sana, kwa sababu kama ni hizi area zetu za Kamulu kuko mpaka na hyenas.
Hata kama ni kukata stima, do you need kukuja kung'oa kikingi ya stima mpaka unakata na power saw unabeba nayo? What kind of uongozi, what kind of work is that? Kujeni mtuambie there is illegal connection, na pia mtuambie hata kama kuna illegal connection, token zinatokanga wapi?
Haiwezi kwa watu wetu wa Nairobi wako kwa giza, alafu tunasema tunafanya last mile ya connect stima, tupeleke stima ushago. Hiyo hatutakubali, kwa sababu hata watu wa stima wamekuja hapa, vile mmeona, wamekata hizo vikingi na power saw. Hiyo sijawahi ona tena ati watu wanakata vikingi.
Naam, tuangazie katika kaunti ya Siaya ambapo madaktari katika kaunti hiyo wameanza mgomo wao baada ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kutekeleza mkataba wa makubaliano kati yao na kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa madaktari tawi la Nyanza, Daktari Steve Ndonga, serikali ya kaunti ya Siaya imeonekana kuchelewesha kuwapandisha vyeo madaktari, akitaja mara ya mwisho kupandishwa ngazi ilikuwa mwaka 2018. Mwenyekiti huyo aidha ameshtumu serikali ya kaunti hiyo kwa kushindwa kutoa bima kamili ya afya kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya.
Solidarity forever.
It is with a heavy heart and a sense of resolute determination that I stand before you today to announce the commencement of a strike action by the KMPDU Nyanza branch against Siaya County government. Despite numerous efforts, countless appeals, the Siaya County government has failed to honor the collective bargaining agreement and return to work formula signed between the county government and KMPDU. This blatant disregard of agreed upon commitments has left us with no choice but to take a decisive action. Our key grievances are promotion and redesignation, lack of health insurance, and severe shortage of personnel that has placed an enormous strain on our existing workforce. We have exhausted all diplomatic avenues to resolve this issue. Unfortunately, the county government has failed to act and has left us with no alternative But to resort to industrial action. Effective immediately, our members withdraw their services until our grievances are resolved satisfactorily. All the 65 doctors in Siaya County deserve to be promoted. The last promotion this county experienced was 2018, way before COVID. COVID came, COVID mauled us, COVID went. We took care of the people of Siaya County, and even so, none of these doctors has been appreciated or has been rightfully put in their job groups.
Na taasisi ya utafiti wa kilimo na ufugaji nchini imeanzisha zoezi la mafunzo kuhusu ukaguzi wa udongo katika kaunti ya Embu ili kusaidia kutunga sera zitakazoboresha rutuba ya udongo katika eneo hilo. Na jinsi Immaculate Karimi anavyotuarifu, mafunzo hayo yanatarajiwa kuelekeza wakulima ifaavyo msimu wa upanzi unapoanza.
Huku taasisi ya utafiti wa kilimo na ufugaji nchini ikianzisha zoezi la utafiti wa udongo katika kaunti 45 nchini, taasisi hiyo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Embu imetoa mafunzo kwa zaidi ya wakulima wachanga 60 kuhusu njia ya kidijitali ya kukagua udongo ili kusaidia kutunga sera zitakazoboresha rutuba ya udongo. Samson Njagi, ambaye ni afisa wa ukulima katika kaunti ya Embu, amesema kuwa wameweza kupata vifaa vya kupima hali ya udongo, huku akijulisha wakulima kuwa iwapo watapeleka udongo wao pale wataweza kupata ujumbe kuhusu jinsi wanafaa kufanya ili kupata mazao bora kutoka kwa mashamba.
Leo tumeweza kupokea vifaa ya kusaidia katika kupima hali ya mchanga ama hali ya mchanga yetu ili tujue kiasi ya ile madini iko katika mchanga wetu. Ile itasaidia katika kuinua mazao katika kaunti yetu ya Embu. Zile samples, tuko na kile kituo cha kupima mchanga hapa Karo Embu ambacho kitakuwa kinasaidia wakulima wetu wakati wanaleta samples pale, wanapimiwa mchanga yao na wanapatiwa majibu.
Njagi pia amesema kuwa kaunti hiyo inanuia kupunguza pengo lililopo katika sekta hiyo kwa kujumuisha vijana katika shughuli ile, ambapo kila wadi itakuwa na vijana 7, wote kwa jumla wakiwa 140. Vijana hao watafanya kazi kwa karibu na wakulima.
Kaunti ya Embu tumesajili ama tumeleta on board vijana ambao wamehitimu katika kilimo 140, 140, ambao kila wadi itakuwa na vijana, that is agripreneurs 7 katika kila wodi, ambao sasa wataweza kusaidia kupunguza ile gap iko katika extension yetu. Tunajua kwamba wale wafanyikazi ama wataalamu wa kilimo wale wa serikali wamepungua, na hawa vijana wanaingia ili kupunguza ile nafasi iko pale ili wasaidie wakulima wetu.
Peterson Njeru akieleza zoezi lote la kukusanya udongo amesema kuwa wanatarajia kukusanya takriban sampuli 1900 katika kaunti ambazo zitawasaidia kujua ni vipi wanaweza kutunza mchanga wao ili kuleta mazao bora. Njeru akisema kuwa hilo pia litawasaidia kujua ni mbolea gani bora ya kutumia katika maeneo tofauti ya kaunti.
Na tutachukua samples ka zaidi ya 1900, na hizo samples zinatosha kuwakilisha kaunti ya Embu. Na hizo samples zitasaidia tukifanya analysis, zitatuonyesha ni fertilizer gani tunaweza tumia pande hii ya Embu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mnatoka katika kaunti ya Embu hadi kaunti ya Kirinyaga ambapo serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na serikali kuu kutoa mafunzo kwa wachinjaji na jinsi ya kutoa ngozi bora Katika juhudi za kuimarisha sekta ya ngozi nchini. Mafunzo hayo chini ya mpango wa Linda Ngozi yalifanyika katika kichinjio cha Kibingo katika eneo la Kerugoya na kuwaleta pamoja takriban wachinjaji 197 pamoja na wafanyikazi 20 kutoka idara ya mifugo ya kaunti hiyo. Wachinjaji wakihamasishwa kuhusu njia bora za kuchinja pamoja na vifaa mwafaka za kutumika katika shughuli husika.
We are working with our agriculture department, our livestock department, to see how we are going to be educating our people, our farmers, and especially those who operate in our slaughterhouses, on the process of slaughtering so that we save our skins, the skins of the animals. And we will be processing them at the EPZ Industrial Center to leather. And we already have somebody willing to help us do the children's shoes. So we want to move to give each and every child in ECDE a pair of shoes to go to school.
Where we are here to promote the value chain of hides and skins in Kirinyaga County to improve the livelihoods of Kirinyaga people, whereby the production of hides and skins in Kirinyaga County is an estimate of 14,300 per year, that totaling to about 300 millions when the hides and skins are processed to the end product.
Hasa masomo ya kuhusiana na mambo ya ngozi. Ngozi sasa tumekuja kujua ni kifaa muhimu sana ama ni sehemu muhimu sana kwa mnyama, na pia sisi baada ya kuchinja huyu mnyama, faida ya ngozi mpaka tupate end product ambayo inaweza kuwa either ni mfuko ama ni kiatu. Kwa hivyo tunahimiza wachinjaji wenzetu waweze pia kutilia maanani.
Kulingana na vile serikali inataka kufanya, sio kupeleka ngozi, ni kupeleka product. Product kitu ambacho inakuletea pesa. Kama ni ngozi, unaona inakuletea pesa kulingana na vile imetolewa pale kwa ng'ombe ikiwa sawa bila kukatakatwa.
Na sasa ni kupashe taarifa nyingine inayohusu makala ya biashara ambapo shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linaendelea kuwahimiza Wakenya zaidi kujiunga nalo na kujizolea faida kupitia mikopo inayotozwa riba ya chini. Makala ya Undugu Biashara leo hii yanaangazia mmoja wa washiriki wa kanisa la ABC Chuda, kaunti ya Mombasa, ambaye ni mwanachama wa shirika hilo na ameweza kufanya miradi ya kuzalisha mapato kupitia mikopo kutoka kwa shirika hilo.
Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco linapoendelea kukua na kuimarika kila kuchao kupitia waratibu wake katika maeneo tofauti hapa nchini, limeendelea kuwahamasisha wengi wa Wakenya kuhusu umuhimu wa uwekezaji na mikopo ili kujiendeleza kimaisha. Anestina Mutua, mshiriki wa kanisa la ABC Chuda katika kaunti ya Mombasa, ni mmoja kati ya wanachama wa shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ambao wamefaidika tangu walipojiunga nalo na kuanza kujiwekea akiba. Akilisifia shirika hili, alisema kuwa limeweza kubadilisha maisha ya asilimia kubwa ya Wakenya kupitia utoaji wa mikopo kwa wanachama wake, kuwapa fursa nzuri ya kuanzisha na kukuza biashara zao na kufanya maendeleo ya kanisa.
Kwa majina anaitwa Anestina Chao Mutua. Nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Kristo, nikiwapenda kuwazungumzia zaidi kuhusu ABC Empowerment Sacco ambayo imekuwa ni chombo muhimu sana katika kanisa letu la Africa Brotherhood Church katika kuinua washirika. Katika kanisa letu tuna washirika wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo hata za viwango vikubwa, na katika ABC Empowerment Sacco wameweza kufaidika sana.
Kulingana na Anestina, amekuwa akipokea mikopo kutoka kwa shirika hili na kufanya miradi tofauti ya kuzalisha mapato kama vile ufugaji wa kuku na nguruwe. Imemwezesha pia kuchimba kisima kinachomsaidia kufanya ukulima na kusambaza maji kwa urahisi katika shamba lake la miche zaidi ya 300 ya michungwa.
Loan ya kwanza nilichukua hata nikaanza biashara ya kuku, nikalea layers, nikakula pesa nyingi sana ya mayai, ikanikuza zaidi, nikaweza na hata kuanza kufuga nguruwe, na nimeona nikiwa ninaendelea vizuri, imeni empower financially. Loan yangu ya pili niliweza kuongezea hizo pigs na nikaweza nguruwe, na nikaweza pia kununua pipes kwa ajili ya kuota miti yangu ya michungwa. Na ninaponena saa hii nina miti ya michungwa zaidi ya 300 ambayo pia inakuwa vizuri, kwa maana yake ninaweza kuwa watered kwa urahisi baada ya mimi kuweka hizo pipes.
Aidha, Anestina alitoa wito kwa washiriki zaidi wa kanisa la ABC kujitokeza kujisajili na shirika la ABC Empowerment Sacco ili waendelee kufaidika pamoja na kuchangia kuimarika zaidi kwa shirika hili pamoja na kanisa la ABC kwa ujumla.
Naweza kuambia watu wote ambao hawajajiunga na ABC Empowerment Sacco waweze kuingia mahali pale. Ina faida nyingi pale. Kwanza, loan yake unapolipa ni ya decreasing balance. Unaweza kulipa usiku ile uko na kiwango kingi, ukilipa inakupunguzia pia total interest. Kwa hivyo tuweni imara, tupende ABC, tupende ABC Empowerment Sacco na tuzijenge.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Dakika ni 33 baada ya saa 2. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kutakieni usiku mwema. Kwa heri.